Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Na niliwahi kuwatajia kitu kimoja, wallahi mwanamume na haiba yake ambayo mtu akimwona yomheshimu, akianza kucheza tu ile haiba yake yaanguka. Nakwambia ukweli. Na wewe angalia, tasawar mtu fulani ambaye wamheshimu, pale pale anapoanza kucheza cheza, akaanza kucheza dance, kwisha umeona kumbe jitu halina maana ili kabisa, yuadhihirika wazi wazi kuwa hana maana. Poleni, lakini ndio mnavyoonekana. Mtu mzima bwana, alhamdulillah, Allah amekupa umri, amekupa akili, ushakuwa mtu mzima tena, waheshimiwa na familia yako, waheshimiwa na watu mitaani. Kisha bwana wasimama mbele za watu bwana kwa kitwari wacheza kwelikweli. Na siku hizo na mchezo mmoja wanauzua ule naitwa mchezo wa mkongojo, jamaa hunyosha mikono kisha wakaanza kufanya kama mawimbi hivi. Sasa upuzi huu jamani mwafanya msikitini jamani, ndani ya msikiti, majumba ya Allah yapigwa ngoma jamani. Na nyinyi mwashangaa hilo. Wallahi Hadhramut, wale makhurafi ya Hadhramut wapiga taarabu ile, taarabu ile nyinyi muona wale hapa baadhi ya Waarabu bado mambo ya zamani wanayo, baadhi ya hadhari hapa mpaka leo wafanya mambo ya kijahilia, inaitwa nini ile samar, wacheza ile ndani ya msikiti, yapigwa samar ndani ya msikiti tena, alafu jamaa waingia wawili wawili kama vile wanavyocheza hapa kwenye harusi ile, wacheza wakikimbia huko kirudi huko, na wao wacheza hivyo hivyo ndani ya msikiti. Kwa hiyo kwa boma, kisha watu wakaa kwa pigwa ngoma na watu wapigana makofi kama vile samar. Nyinyi mwajiua labda kama mshaishi na majirani hadhari, kama bado hawajachanuka, bado wako katika wakati wa jahilia, hawajaisoma dini yao wakaifuata. Wengine wakwambia huu utamaduni wetu, utamaduni wa kupiga ngoma. Utamaduni gani? Utamaduni wa kupiga mangoma bwana na kuimba na kucheza bwana. Utamaduni kama ni ada ambayo ya khalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekupa neema ya kuwa waoa wewe enda kucheza kisha apakwa hina bwana, mwanamume mzima bwana apakwa hina bwana mkononi na apakwa hina mguuni. Mwanamume mzima wewe utapakwaje hina wewe mwanamume? Na wale wanaompaka hina wanaume. Kweli tuliyaona kitambo. Mimi nilikuwa nafikiria shaisha bwana, naambiwa la bado yako bwana, wewe ndio uko nyuma. Mimi niko nyuma. Nilikuwa nyuma wakati huo nikiyaona nikiwa mdogo hivi. Sasa hivi watu washaendelea, basi khalas, haya mambo yashapitwa na wakati. Hata nyinyi makhurafi, haya mambo ya bid'a bid'a yashapitwa na wakati, watu washajua sasa. Nyinyi hamuoni nyinyi kama watu wanaerevuka. Wale watu zamani mlikuwa mkiwachezea, muoni wengi wakwambia wewe usinichezee tena, tosha. Tosha. Mlitibebesha nini, mtufanyisha hivi, mtufanyisha, lakini sasa kama nina sadaka yangu najua nitaipeleka wapi. Alhamdulillah, katika njia sawa sawa. Lakini mambo ya kuchezeana chezeana yashapitwa na wakati jamani. Mwanamume mzima upewe twari upige, na wewe wapige bwana, na wengine wacheza wacheza, na kila mmoja na mfumo wake. Kuna nchi sijui nchi gani za huku, sijui wapi huko Afrika huko, hao zamuni zao za ajabu sana. Nafikiri mshawahi kuziona. Tembea barabarani wavaa kanzu za orange vile, kisha ucheza wapokea tu huko watembea. Mshaona nafikiri kwenye video, wenda chini wakipanda juu, wenda chini wakipanda juu. Sasa mtu aweza kujiuliza hawa Wakorino ama nani hawa? Labda Wakorino hao. Yaani huelewi hii dini gani, hii dini, hii dini. Hebu unsoma tarehe watu wa Madina wanketi barabarani, no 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 no, akili yako nzima. Watu wampokea Mtume sana, mwambia njoo hapa kuna silaha bwana, sisi tutakuhami ya Rasulullah, si kucheza cheza hapa, sisi tuko tayari kukuhami ya Rasulullah, kukuhifadhi, njoo kwetu, tuna silaha za kisasa, tuna nguvu sisi ya kuweza kukuhami ya Rasulullah. Wallahu almusta'an. Kwa hivyo jamani, hebu kuna mambo mengine yashapitwa na wakati mpaka leo basi bwana, mpaka leo kidogo badilikeni badilikeni nyinyi, kila siku zikienda mwazidi bwana, tena mwasema mwenyewe kila mkipinga na sisi twazidi.
Sasa haifai hivyo, si sawa. Wewe ukikatazwa jambo kama haliko katika dini, wachana nalo, shikamana lile ambalo liko katika dini. Wapungua nini ukimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kitu gani cha kupungukia Muislamu? Shikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, khalas. Wallahu almusta'an.